Ambao sasa hivi mbadilishwa jina inaitwa Lilian Ngoyi. Yaani ni mtaa mkubwa kabisa kuingiza watu mjini, ambao jipi ni kazi yake kutoa watu mjini. Asante sana mzee Kazikazi.
Bana, umetisha sana. Kuna projects zozote, kuna chochote ambacho tunachokitegemea sasa hivi?
Kwenye upande wa project zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Kama sasa hivi ukiingia kwenye platform zangu utagundua kwamba utaona vitu vingi ambavyo nimeshaviposti posti kwamba coming soon, coming soon zinakuja. Au vipi bwana, kuna ngoma kama 4 5 zinakuja non stop. Au vipi bwana, kwa mashabiki wangu be ready. Nakuja Shaka MC, nakuja kivingine sana kipindi hii, yani kwa sababu safari hii sio tu kwenye michano, sio michano mpaka midondoko hizo.
Unapiga na midondoko, wimbi kidogo ndugu yangu, ubani pua.
Mpua sibani sema kazi zinafanyika.
Au sio?
Na another level bro.
Au switch kidogo kama Gala mwenyewe ameswitch sasa hivi naona wewe mashavu yani.
Za kuswitch zinakuja kama MC na switch na mimi mwenyewe si unajua mito zangu.
Inabidi tuswitch yani, au sio?
Mindo zangu mzee, wewe unajua.
Bwana, niko na mtu mbadi hapa mzee wa kuswitch, ata switch yani, au sio?
Yeah.
Bwana, mimi nataka unitembeze kidogo mtaani kwako hapa kidogo tuangalie machintanga wale watatu.
Hip hop for life yo. Twende mtaa mpya ule.
Tuanze tu mtaa mpya mwanangu afu tuone yani. Bana, na vlog na ndugu yangu hapa umeona bwana Shaka Urembo, mtu mbadi kabisa, au sio bwana?
Yeah, twende mtaa mpya. Yeah. Yes.
Huyu jamaa hajawahi kuniangusha, hajawahi kuangusha Watanzania yani, au sio?
Yeah. Tembelea channel yangu, tembelea channel yangu.
Tumtembelee bwana Shaka Urembo, au sio bwana?
Shaka Urembo sio bwana, kwenye YouTube, kwenye Facebook, all platform unanipata kama Shaka Urembo sio au vipi bwana?
Nakubali, nakubali, nakubali yani.
Ingia uangalie nini nafanya sio au vipi bwana? Yeah man.
Nakubali yani. Siuona mwanangu, yani tuko town kabisa, au sio bwana?
Yeah.
Mimi nimepita na mambo yangu lakini nimekutana na ndugu yangu. Kwa hiyo nikasema siwezi kumwacha yani, lazima aseme kitu yani.
Yeah, mjini hapa. Mjini hapa. Yeah man, yeah man. Yeah.
Nakubali yani. Kwa hiyo tuko mtaani hapa, umeona bwana, tunapiga piga misere.
Aha. Yeah.
Umeona, umeona kitu HD mzee wa kazi.
Bwana hatari sana mzee wangu.
Yani hatari sana, moto mwingi.
Bwana mzee umeongezeka sana mzee. Mpaka unanitisha.
KazikaziTV bwana, angalia dude lile, angalia midude ile, midude yote tumeichukua ile.
Bwana kweli KazikaziTV hatari. Hata mimi nataka unichukulie kwa hivi basi kidogo, nichukue hata moja hapa, hata nichane hata moja basi.
Juu kule yani. Twende mwanangu, chana kidogo, tupe kidogo yani.
Unaniona kwenda kunichenia kwa mbele kule.
Twende mwanangu.
Kama ipo sio, tembelea platform zangu utanipata Shaka MC, sio au vipi bwana? Ingia katika YouTube, kwenye Facebook, Instagram, kote kote unanipata MC. Hivyo sio 112, sio Shaka. Twende mwanangu tukaone vitu.
Mtumbadi yani, chini kala kala ulimi mmoja, ulimi wa nini unaitwa huo?
Twende tukaone vitu. Wapo ulimi wa mamba huo.
Ulimi wa mamba yani. Noma sana yani. Nakubali yani. Bana, hii barabara nimefurahi sana, hata mimi kwenye upande wangu nimefurahi sana kwa sababu ni mtaa ambao ulikuwa unalisha sana watu yani wabongo wengi sana wamefeli, biashara nyingi sana zimefeli, sio tu za Tanzania mpaka mpaka wazao wenyewe ujue.
Yawa bwana. Mpaka wazao wenyewe.
Barabara kubwa sana hii inaenda nje, inaenda ndani yani. Umeona biashara nyingi tu.
Wasije sije tu, wasije sije. Sasa hivi wenyewe wageni wazawa wana complain huduma za afya zipatikane kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo sio mnakuja kuja afu tena mnaleta balaa, afu mwisho wa siku watu wanakuwa mambo yanakuwa hayaendi, sio kwa sababu kama sasa hivi ukiangalia ujue misiba ujue imeongozana, ujue mshikaji wangu ujue KazikaziTV.
Anasema watu wanadondoka sana.
Yaani kila siku anatoka mtu ujue, yani karibia tangu mwezi uliopita ujue mpaka ukihesabu karibia vichwa maomboi karibia 40 au 25 hivyo umeenda Bongo.
Watu kibao wanakwenda masanduku tu ujue yani.
Sure boy. Sasa kwa hiyo tuwe makini mamboi.
Huyu bwana yuko town kabisa.
Tuwe makini.
Kwa hiyo anachokizungumza ni kitu ambacho ana witness nacho, yani ana ushahidi mkubwa sana.
Yeah, tuwe makini sio.
Umeona yani noma.
Yeah.
Naona mwanangu wameitoa kweli kweli yani, naona wametia.
Sema mwanangu KazikaziTV, mbona umekuwa hivyo mwanangu?
Si unajua mwanangu.
Tufanye basi video kabisa mwanangu.
Tufanye video sasa, si wewe mwenyewe ndio unaona nini?
Sasa kazi zipo.
Sasa nyinyi si mna nani kwanza mnasikilizia?
Dai bwana, KazikaziTV mwanangu umeongezeka kweli bwana, mpaka unatishia amani. Hizo kamera gani hizo mshikaji wangu?
Mwanangu yani tuna hatari yani. Yani ndo maisha yetu yani.
Bwana sio mchezo mwanangu. Hapo ndio kasimama hapa kidogo kwenye hii hapa dude hii.
Usijali. Yani hapa wewe tu tamba yani mimi si nimekutana na ndugu yangu bwana.
Ya KazikaziTV sio. Never miss au vipi bwana?
Nakubali yani.
KazikaziTV R5.
Mtano yani.
Yes.
Waambie watu wa subscribe, wa follow na kila
Twende mwanangu, una subscribe, una comment, una follow na una share.
au sio?
Chama kubwa hili.
Nakubali yani.
Basi natosha bwana KazikaziTV hapo tumepata picha vingi.
Vlog mitaa yani. Nimeona mwanangu yani safi yani, safi safi kabisa yani.
Waangalia hao watu wasenga sija katika.
Wasio wakatuona kama tuna faidi yani, si unajua?
Yeah, nzuri kweli mwanangu, kutoka mitaa mikali.
Umeona mwanangu, yani wote yani wide.
Yeah, mitaa mikali HD yeah.
Wide ya kwenda yani. Wide ya kwenda yani. Nakubali. Naona wazee wanatutamani lakini tunaishi nao tu.
Sema siku halali, unajua hao wazee wa nchi hii uzuri wake, unajua mkiwa mko halali mnakuwa mpati tabu.
Kwani tunafanya nini bwana? Sawa sawa.
Sema mkiwa watu kujigajiga kidogo mnakuwa mnapata tabu. Wa kwanza Ulandi, afu watoto nyewe mnajiita sijui mnajiita nani nani nyewe Bongo ni nani wanaitwaje hapa?
Sasa wenyewe manamba namba au?
Wanaitwaje hapa? Ni Road Stipa afu nyinyi. Shauri yenu.
Kwenyewe kumebadilika sasa hivi huku mjue.
Kumebadilika au sio?
Shauri yenu, yaani mchukulieni baridi baridi hivyo hivyo.
Bwana msikizeni kama mkubwa bwana, ndio hivyo anawaambia yani.
Soma kuja kuja huko kumeta gozi gozi nini makopi kopi na kupesti huko.
Mtaa umekamilika huu bwana, yani wametia vinguzo nguzo nini.
Umeona mwanangu ulivyokuja.
Kote hapa lilikuwa shimo hapa ndugu yangu.
Hapa kote palikuwa pafai, mipango yetu kidogo ilikuwa ina migumu migumu kwenda kutokana na mazingira haya.
Hii
Lakini sasa hivi Mwenyezi Mungu ametia wepesi, serikali imestendia isho kama unavyopaona kumepona, na sasa hivi kumebadilika tofauti na mwanzoni.
nakubali. Akubali, yani da sio mchezo yani.
Yeah, sasa hivi kumekuwa bam bam, yani unajua.
Naona hata Jobeti imefunguka, umeona mitaa yote imefunguka sasa hivi.
Jobeti imefunguka, mitaa yote imefunguka, Ilofu, Breni, Jobeti, yote mitaa street zote zimeachia yani, ama street ilikuwa iwe keki yote.
Ilikuwa inazuia mambo mengi yani. Nakubali yani.
Yeah, poa mwananchi.
Ya kama mnavyosikia au sio bwana, sisi tunarudi kwa sababu nimekutana naye tu, nimemchomoa tu, umeona bwana, nimemtoa tu juu juu yani kibabe yani, si unajua ile.
Yeah, kijuu juu tu. Yeah.
Hawezi kuniangusha ndugu yake.
Yeah man.
Kwa hiyo acha turudi zetu maskani au sio bwana, afu mimi ni request nitembee yani, si unajua zile.
Wasaka pesa sio?
Wasaka pesa watu wabadi.
Au vipi bwana, watu wabadi sio?
Hebu nipe michano basi kidogo mwanangu.
Kwa mipango michano ngoja nikae vizuri sasa.
Usiwache hivi hivi bwana, usiwache hivi hivi bwana.
Kama nipo michano inabidi nikae vizuri.
Kaa vizuri hapo mwanangu, tupe michano yani.
Yo. Kimya. Sema kimya. Shut up, shut up.
Nawaambia.
Wote kimya. Mnaonapo zaidi ya kinga bado sijapata jina. Shut up, shut up. Wote kimya. Mnaonapo zaidi ya kinga bado sijapata jina. Na wafunga midomo wanakosa msimamo na wachanganya umumo, haijalishi ukwemo, nasimama kama mfano. Muziki ndo somo, natangaza mapambano, vita kwenye mitaa, vita na mamluki snitch na wakataa.
Aya.
Yeah, shaka twende hapo mwanangu.
Nakubali.
Michano kidogo, tunajua.
Ngoja wanapita, ngoja kwanza. Noma sana hiyo. Hiyo mwanangu babu kubwa hiyo yani.
Yeah, baba kubwa hiyo hapo nakufanya na editing.
Wataelewa. Sasa si umeona kakamera kanaonekana kadogodogo tu, hata wazee hawana habari wala nini yani, sio jua ile.
Mwanangu bonge la kazi, yani bonge moja la kazi. Mwanangu hata kuiba tunaiba mwanangu yani.
Unyama yani.
Wewe hata kuiba unaiba mwanangu, hiyo kamera ninapokuambia ndio kamchukua msenge hapa sijui kama unamchukua.
Hapo juu yani.
Ah, mwanangu umetisha sana mwanangu.
Sio tukagongwa yani mwanangu.
Ah, mwanangu umetisha sana. Kwa hiyo tutafanya lini video sasa?
Asi unajua ubishi tuna invest. Ah, wewe tu.
Ngoja kutumia nyimbo basi kwanza uisikilize afu tuje tutafanya vipi.
Tuma madude mwanangu tuangalie yani.
Mshika kwanza hii hapa na kuwekea kwenye WhatsApp yako.
Bwana dude linakuja yani.
Simu yangu ipo nyumbani mimi. Kwa hiyo nitakuwekea kwenye WhatsApp yako, nitakutumia.
Ah, iko nyumbani. Si unayo namba yangu?
Yeah.
Ah, basi haina noma mwanangu yani.
Nitakutumia na kwenye WhatsApp mwanangu, tufanye video kicha wangu na chap haraka.
Haina noma. Hii hata kwenye maji tunaingia yani.
Ah, mwanangu inarudi umetisha mno.
Hii hata kwenye maji inaingia yani.
Bongo wenyewe kwanza mafala hawana vitu kama hivi.
Hawana, hawezi kuwa nazo kitu.
Yaani wajinga mwa bwana mwanangu kwa Nazarevo hii. Utakuongea na wauni kidogo. Kuna wauni hapa, njoo ongea nao basi hapa.
Kuna wauni, tuanze tupige na story bwana.
Njoo ongea na wauni hapa mbele hapa.
Njoo nipeleke bwana, si unajua bwana.
Unaona machizo wawili watatu kidogo.
Machintanga au sio?
Hata mmoja wawili unapata pata maongezi mawili matatu.
Nakubali yani. Hii ndo mitaa yetu yani, au sio?
Mitaa Ilofu hii. Kwa mitaa Ilofu.
Hii Ilofu yote hii.
Ilofu Street hii hapa.
Nakubali yani.
Sasa tunakwenda Ilofu na jeep sio?
Ilofu na jipi au sio?
Mitaa yetu hii.
Yaani hapa nyumbani kabisa yani.
Mitaa yetu hii. Sema fujo tu ndio haitakiwi, si unajua.
Panatutoa kila siku yani. Kweli. Nakubali yani. Ubadi yani, mtumbadi yani, unamuona mwanangu.
Sasa mwanangu kamera yako imekuwa kubwa kweli baba. Hiyo kitu sio mchezo hiyo.
Si unajua mwanangu jaa.
Ai bwana.
Nakubali yani.
Kitu imetisha.
Machintanga yani.
Na wauni nini wewe sela?
Inakuwaje?
Inakuwaje?
Ah, wadau kumbe wenyewe hawa.
Jomba hapo huyu hapa mboi mbongo, huyu Malawi, huyu hapa Malawi, wote ndugu zetu wa familia, si unajua tunaishi kifamilia.
Oyo ile oyo. Oyo ile nyumbani yani. Au sio bwana, tuma salamu kidogo basi hata nyumbani.
Amwana zabu ino. Bobo.
Wasalimie bwana nyumbani kidogo.
Bobo, salitoa salamu, toa maneno mawili matatu.
Wapi nyumbani?
Misiba misiba na nini?
Nyumbani kabisa hiyo.
Unaongelea ongelea nini wewe?
Waambie bwana, waambie.
Machizi unawaambiaje?
Watu wanauana sana wabongo yani, inakuwaje?
Mafresh na nini?
Wewe acha tu mwanangu, tu bongo nyawa zingua zingua, sasa unajua bwana.
Sema.
Waambie
Amecha kuongea mimi sina.
Nini kifanyike unafikiri watu wanaigaiga au inakuwaje?
wafanya nini waache kuiga au inakuwaje yani?
Watu wanaiga.